Ufugaji wa kuku ni mojawapo wa sekta ambazo zinaweza kumpa mkulima faida tele iwapo ataangazia njia zifaazo katika ufugaji wake. Benson Muindi ambaye ni mkulima wa kuku wa kienyeji anasema alijiunga na kilimo hiki mwaka 1997 kwa jumla ya kuku 50, akifuga kuku wa nyama na kuku wa mayai, ambapo aliongeza idadi ya ndege hawa hadi kufikisha kuku 1350 kufikia mwaka 2016.
Nilianza kufunga kuku mwaka wa 1997. Nilianza na kuku 50. Tangu hiyo mwaka mpaka sasa sijaacha kulisha kuku. Kwa sababu kuku inakuletea pesa kila dakika.
Ili kufuga jumla kuku 100 wa nyama ama broilers, mkulima huyu anasema sharti utenge jumla shilingi 40,000, ambapo baada ya mwezi mmoja unusu kuku hawa huwa tayari kwa mauzo.
Hizo zinachukuanga 1.5 months. Day and night feeding. It takes only 1.5 months, the broilers, and then you sell them. Ukitaka kuku kama 100 hivi za broiler, ni lazima utenge 40K. Kitambo hizo 40K ziishe, hizo kuku ziko tayari.
Mkulima huyu ambaye aliasi kufuga kuku wa nyama na sasa hufuga kuku wa kienyeji pekee, anasema ni rahisi kuwalisha kuku hawa kwani yeye hutumia vyakula vinavyopatikana kwa urahisi kama mabaki ya sukuma na mahindi ambazo yeye huzichanganya na virutubisho anavyonunua sokoni.
Nahimiza wakulima wenzangu, kulisha kuku ni kitu rahisi sana. Tutakapoenda around hivi uangalie, hizi kuku zangu nalisha na sukuma. Ile mimea nilikwambia nalima. Sukuma inapigwa. Unaweka unachemsha. Unaweka kwa sufuria kubwa, unachemsha. Pia mi nanunuanga mahindi. Wakati mahindi iko ready nyingi nanunua, na pia napiga hiyo mahindi. Na pia naendea hiyo supplement ya unga. Sasa na mix mahindi ambayo imepigwa, sukuma na nini kilo 2-3 hivi za supplement.
Benson anawahimiza wakulima wengine kujitosa katika ufugaji wa kuku kwani kuna faida tele, akisema yeye hupata kreti 4 za mayai kila siku, akiuza kreti moja kwa shilingi 450 na kupata zaidi ya shilingi 12,000 kila wiki.
Mtu akianzia kuku kama 20, 50, hawezi kosa chakula ya watoto. Honestly hawezi kosa. Kwa sababu ukipata kreti moja, saa hii kreti moja ya mayai nauza 450. Kreti nne ni 1800. Kwa hivyo 1800 times 7, 7 nini? Times 7 days. Hizo ni pesa ngapi? Pesa iko. Na hautumii gharama mingi hizi kuku za kienyeji.
Benson Muindi anasema iwapo mmoja ataangazia njia zifaazo katika ufugaji wa kuku pamoja na kuhakikisha usafi katika mazingira anapolisha kuku wake, ndege wake watakuwa wakiwa na afya na kupunguza visa vya magonjwa na kumpa faida tele.
Ukizingatia ile nini schedule, ile vaccination schedule ya kuku, hakuna hata, you never even lose a single hen. Na usafi. Kwanza usafi ni lazima uzingatie usafi.
Baada ya kutaga kwa muda miaka 3, kuku hupunguza mazao yao. Hapa wakulima wakishauriwa kuondoa ndege yao na kuleta wengine watakaoendeleza kuongeza mazao. Hapa mkulima huweza kuuza ndege yao katika hoteli au kuchinja kawala. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.